Na kwa miaka mingi wakazi wa Ntil, Oldepe, Soit Ngiro na Kilipoi waliishi ukingoni wakitembea zaidi ya kilomita 50 kupitia maeneo hatari yenye wanyamapori ili kutafuta maji. Hata hivyo, mambo yamegeuka baada ya ufadhili wa shilingi milioni 40 kujenga visima katika eneo bonde la Kerio. Visima hivyo kwa sasa vinawasaidia watu 15,000 na mifugo 100,000 na kupunguza athari mbaya za ukame. Muhimu zaidi, mtiririko thabiti wa maji umeonekana kuondoa mivutano na mizozo na migogoro eneo hili.
Entering a season where there is scarcity of water. And as a government, we have made a priority to ensure that the people in this region access water. And today we are in Samburu. We are commissioning and assessing areas that we need to bring more water so that the people can use it for their domestic livestock and also for small agricultural activities within the region.
Watu karibu 15,000 na mifugo zaidi ya 100,000. Na vile tunafahamu kwamba sehemu ya Baragoi ni sehemu ambayo ni kame sana, ni ile ambaye tuko naita kama ASAL, arid and semi-arid, and it's one of the most drought-stricken and dry constituency and the county. That's the largest Samburu. So we are glad, we are happy that the board of KVDA through the national government has supported this particular project. And we have a number of them also in the pipeline the next coming year. In the financial year, we had planned about an additional 5 to serve this particular area.
Hata wakati tulikuwa na chakula hata hatuwezi pika juu ya maji. Tunatoka asubuhi tunarudi baadaye jioni, na sasa tunasema asante.
Sisi ilikuwa hapa tanku iko na shida ya maji. Sisi nataka nini? Kwa sababu imeweka sola, nisema asanti, lakini maji ni kidogo.